Sasa jamani, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tofauti kidogo. Mtu akifanya vizuri ni kupongezana, yani ni kubandika na kubandua. Mtu akifanya vizuri tunampa vyake. Okay, nimewaita hapa kwa ajili ya kijana hapa ambapo ameenda kutuwakilisha kule Kenya. Kaka hapo nasemaje?
Ni Mungu amefanya.
Safi. Ni Mungu, tunaamini ya kuwa ni Mungu kweli amefanya. Ni kijana wetu hapa, Komando wa Yesu ambaye amekuwa akijitoa sana, akijituma sana. Kwako unasemaje?
Mwenye maono afi.
Anasema mwenye maono hafi. Ndugu yangu hapo.
Hajui kukosea.
Safi. Manake hajui kukosea. Kwa hiyo nafikiri anapatia. Ni Mungu anafanya. Okay, baada ya hapo basi kijana unaitikia wanavyokusupport ndugu zake.
Amen.
Sawa. Nani hapo dada mkubwa?
Mambo yote ni mkono wa Mungu.
Sawa, nafikiri utakuwa mwongeaji mkubwa sana hapa. Kwa hiyo wewe naomba ukae, alafu tutakuhitaji uongee sana kwa sababu ni watu ambao mmekaa kwenye chati. Itikia.
Amen.
Amen. Nani hapo ndugu yangu mtumishi hapo?
Vile ulivyo ni mpango wa Mungu wepo, ana makusudi na wewe.
Safi. Manake vile alivyo ni mpango wa Mungu.
Amen.
Amen. Naona unaendelea? Sawa, karibu.
Unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndiyo maana uko hivyo.
Safi. Mimi nafikiri kwa tafsiri nzuri zaidi ni kwamba anachomaanisha hapa ni kwamba yani usije ukajidharau au usije ukajikataa, maana yake inabidi ujikubali na ujiamini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Amen.
Amen. Sasa ndugu zangu, mimi nafikiri tuende moja kwa moja. Nitakukaribisha sasa dada Rose Muhando uweze kuzungumza. Una wasiwasi wowote juu ya kijana wetu hapa?
Wala sina mashaka.
Hasa jamani, kama kweli Barikia hapo kashazungumza hana wasiwasi. Tuna cha kusema kaka?
Amen.
Sawa, kwa hiyo maana yake unataka kutuambia ya kwamba huna mashaka wala una kigugumizi juu ya mambo kama haya huyo.
Yanatendeka kwa mkono wa Mungu,
Kwa hiyo maana yake dada, wewe upande wako maana yake hauna ukakasi wowote.
wala sina kigugumizi.
Safi sana. Kwa hiyo moyo wako upande wako, moyo wako upande wako kwa kumbariki kijana huyu unasemaje?
Moyo hauna mashaka,
Sawa, maana yake tuseme mpaka hapo sasa ushaanza kuamini sasa juu yake.
akili imeshaamini.
Sawa. Ninashukuru. Basi kijana, mimi nikutie moyo ya kwamba tuseme kwa sababu tunatumia neno sana kijana, tunatumia neno ni kijana lakini pia ni young, yani ila jina lake maarufu ni Komando wa Yesu, si ndio? Komando wa Yesu. Sasa mimi niseme kakaangu Komando wa Yesu, wewe kwa upande wako hili ninafikiri liwe baraka zaidi.
Amen.
Safi. Basi Mungu akubariki sana. Hasa dada, malizia hapo kwa kumalizia kabisa. Je, unahisi haya mambo haya, kuna wengine huwa imani potofu, kuna mengine hichi, unahisi wewe yanatendeka yani wewe upande wako dada unaweza ukaliweka sawa hilo?
Hakuna uganga wala uchawi.
Sawa, maana yake hapo nani hapo unasimama, kuna neno lingine unataka kukazia? Aya, karibu.
Mtu akikuona akalinganisha ufanani.
Yaani kwa tafsiri nyingine maana yake anamaanisha vitu unavyovifanya maana yake vinaweza vikawa ni vikubwa kuliko vile ambavyo unaweza kumtazama. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Komando wa Yesu.
Amen.
Sawa, nafikiri tumezungumza sasa ndugu zetu, tumetoa maoni wote, nafikiri hapa kila mmoja ameweza kushiriki, lakini sasa tutarudi kwa kijana wetu ili yeye mwenyewe sasa azungumze mawili matatu. Lakini Mungu akubariki sana kwa sababu tumeona huduma yako ikienda mbali zaidi na ni mwaka huu ndio umeanza vizuri kama hiyo kutuwakilisha Kenya. Kwa hiyo hapo tunaposema amewakilisha Kenya, lakini pia amewakilisha taifa, amewakilisha nchi yetu, kwa sababu ukienda kule anapeperusha bendera ya Tanzania. Okay. Ukiwa huko mtaani watu wanasemaje?
Wanasema napoteza muda,
Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeelewa umuhimu wa vikao vya namna hii au umuhimu wa kuweza kutiana moyo au kufarijiana mahali pale ambapo tunatamani mtu azidi kusonga. Kwa hiyo maana yake kuna watu wanapiga kelele ya kwamba unapoteza muda au ikiwezekana aache, maana yake ina maana endelee na maisha mengine. Mambo mengine
wananiringishia magari.
jamani, haya yawe mafundisho ya kwamba wanapokuwa wanamlingishia magari kwamba labda huku aliko kwenye gospel maana yake anachelewa, huenda akitoka akienda huku kwingine anaweza akatoka zaidi na mwisho wa siku akapata vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo hii iwe Yawe mafunzo na kujifunza kwa tuendelee kutiana moyo na kwenda kufarijiana. Cha msingi endelea kusimama na Mungu.
Amen.
Amina. Lakini si imani ipo?
Ipo, ipo siku yangu tu.
Sawa. Sasa tunaweza tukasema ndani yako wewe, yani ndani yako wewe unaona nini saizi?
Ushindi ule
Unatambua pia umuhimu wa kuweza kuvuka mwaka na umuhimu wa kuweza kuwa mzima kiasi hicho.
lipo kusudi kuwa hai leo.
Sawa, basi nafikiri Mungu akubariki, lakini pia Mungu awabariki wote ambao tumeweza kushiriki tangia mwanzo mpaka sasa. Lakini baada ya hapo niseme kikao basi kitakuwa kimeahirishwa. Jamani, mwaka utakuwa ni mwaka wa mapongezano, ni mwaka wa kufarijiana, ni mwaka wa kutiana moyo. Kwa mtu akifanya vizuri tutakuwa ni kubandika tu, ni kupeleka tu vitu. Haina haja ya kusema tuanze kuna, lakini pia mtu akifanya vibaya pia tutakuwa tukimshauri au tukisema, au nafikiri hiyo imeisha hivyo. Kwa hiyo na wewe pia mtazamaji, hakikisha basi una subscribe hii channel na kuwa mtu wa karibu, alafu mambo mengine yaweze kuendelea. Asante sana. Hapa.